Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, mambo vipi? Jina langu Shafii the Honest kutokea Shafii TV Online. Bana, hapa mbele yangu niko na teacher by professional. Mimi napenda kumuita hivyo, lakini atajitambulisha pia mwenyewe yeye ni nani, lakini kubwa tu ni kujuze kuwa siku za hivi karibuni tutapokea ugeni ambao utakuwa unatokea Ruangwa. Hapa naizungumzia Namungo B wataingia Nachingwea. So mengi zaidi atatufahamisha hapa brother ambaye tuko naye mbele yetu. Habari yako brother?
Safi, habari za Shafii TV?
Bana, salama kabisa. Habari za majukumu?
Majukumu yanakwenda sawa.
Yeah.
Ndiyo, mimi nashukuru kunitembelea kuja kupata taarifa kamili kwa ajili ya kuwajulisha umma juu ya ujio wa ziara ya timu ya Namungo, ina maana wakiambatana na benchi la ufundi la timu ya vijana.
Ah, okay, sawa. Sasa brother, kwa ambao hawakufahamu, ningependa wakutambue kwanza, ujitambulishe, wewe ni nani, lakini unahusikaje kwenye masuala mazima ya michezo hadi umeweza kuwa convince Namungo kuja Nachingwea?
Sawa, nafikiri mimi kwa majina naitwa Mwalimu Mohamed Chakupewa Hassani kama ulivyonitambulisha kwa jamii, lakini pia mimi ni mwalimu wa mpira wa miguu ambaye nina leseni ya ukocha CAF D diploma na nina level 1 ya utimamu wa mwili, ukocha wa utimamu wa mwili namaanisha, lakini pia ninaendelea na kusoma na level C CAF ambapo tayari taratibu zote zimekamilika, ipo tu kwenye utaratibu wa kuendelea kuimalizia, sababu nishafanya moduli ya kwanza. Kwa hiyo nimerejea, nasubiria kuitwa tena kwa ajili ya maendeleo mengine.
Ah, okay, hongera. Sasa uliwezaje hadi waleta Namungo B? Tunafahamu kuwa tuna ujio wa Namungo kama ambavyo umeelezea hapo. Uliwezaje? Kwa sababu tunafahamu kuwa hivi vitu huwa havifanyiki fanyiki. Nini siri ya mafanikio ya haya yote ambayo unayafanya?
Siri ya mafanikio, cha kwanza ni kudumisha tu mahusiano kati ya wadau wa soka kwa wadau wa soka. Kwa hiyo na mara nyingi mimi ninapata urahisi wa kuwapata hizo taasisi kubwa kubwa za kimichezo kupitia kozi ambazo ninakwenda kufanya. Nikifika kule huwa nakutana na taasisi mbalimbali hizo za kimichezo ikiwemo Namungo na sio Namungo tu, mtaona mengi tu ndani ya Nachingwea kupitia mimi, kwa sababu hivi karibuni maana yake kuna watu wapo kwenye taasisi mbalimbali huko za kimichezo pia na ukaribu nao kama watu wa Geita Gold, kuna watu nimesoma nao pale Mtibwa Sugar, kuna watu nimesoma nao pale, na ndio maana kwa kifupi hii ziara imeelekezwa Nachingwea, lakini kuna maeneo ambayo watapita. Tutaanzia halmashauri kwa ajili ya kutoa salamu za asante kwa kuwaruhusu wao kuja, lakini tukitoka hapo, maana yake ziara itakwenda moja kwa moja mpaka Kiparamtua ambako watakuwa na mechi ya kwanza tarehe 3 mwezi wa 7. Na hii niijulishe jamii rasmi kwamba kila kitu kiko sawa, wakae tu mkao wa kula, na tarehe 4 watarudi mjini, watalala hapa katika maeneo ya chuo cha ualimu Nachingwea. Kila kitu kiko sawa, uongozi umesharuhusu, kwa hiyo nitawaelekeza wataenda kulala pale. Tarehe 4 jioni manake watakuwa na mchezo katika maeneo ya uwanja wa Sabasaba. Najua kwenye kipengele cha usafi wa uwanja watu watatia mashaka, lakini jitihada zinafanyika mpaka kufika tarehe hiyo, kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, okay. Amini dhamira ni kuconnect lakini pia kujenga ukaribu. Dhamira nyingine ni nini ambayo inapelekea kuanzishwa kwa haya mabonanza? Kwa sababu sio tu Namungo, tumeona pia ukiwa unaweka ligi mbalimbali za vijana, tumeona under 15 na vitu kama hivyo. Dhamira kuu lingine ni nini ambalo linakufanya ujitoe zaidi kwa ajili ya kuanzisha mabonanza tofauti tofauti na watu wa maeneo ya mbali, ukiachilia mbali hapa Nachingwea?
Asante. Mimi nafikiri Dhamira kuu ya hii ziara, lengo kuu kabisa la hii ziara, kama tunavyojua kwamba mwaka huu 2026 Mei, nchi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2020 2050 ambayo ina lengo la kuendeleza michezo zaidi kama nyenzo ya uchumi na utamaduni. Nikisema nyenzo ya uchumi na utamaduni ni kutangaza utamaduni wetu, lakini pia maana yake michezo inatumika kama ni sehemu ya ajira kupitia kipaji, lakini michezo inatumika kama sehemu ya kumwongezea mtu kipato kupitia utaalamu mbalimbali uliopo kwenye zile kozi za michezo, wakiwemo waamuzi, makocha. Kwenye makocha maana kuna wale makocha wakuu, kuna makocha wa viungo, makocha wa magolikipa. Hizo ni baadhi tu ya fursa zilizopo kupitia michezo, na ndio maana wakasema kwamba michezo ni nyenzo ya uchumi na utamaduni. Lakini pia ziara hii lengo lake lingine ni kusaidiana na serikali sasa au kuungana na serikali katika kutekeleza sasa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2020 2050 ambayo imechambua kwa kina kuhusiana na sekta ya michezo nchini. Hilo ndio lengo kuu kabisa. Tunazungumzia kuhusu Dira ya Maendeleo ambayo ndani yake inasisitiza sekta za binafsi ziweze kusaidiana na serikali katika kupushi swala la kuendeleza vipaji nchini, na ndio maana nikaweza kuwashawishi Namungo ili waweze kuja tuweze kuungana na serikali katika kuitekeleza hiyo dira.
Okay, sawa. Unawaambia nini watu ambao wanakatisha tamaa hizi harakati, hawasapoti hizi harakati ambazo wewe umekuwa ukizianzisha? Nini ambacho unaweza kuambia kupitia Shafii TV Online hapo?
Yaani nachoweza kuwaambia hao watu wa kukatisha tamaa, kwanza ni wakatishe wao tamaa. Niseme kwamba wao mimi hawawezi kunikatisha tamaa kwa sababu mimi nimezaliwa katika asili ya michezo, hasa mpira wa miguu. Mimi natokea maeneo ya Kilimanihewa na Nachingwea. Huko ni chimbuko zuri tu la vipaji, hakuna asiyejua ndani ya wilaya. Kwa hiyo pia nimetoka kwenye familia yenye asili ya mpira wa miguu ya mzee Chakupewa. Kwa hiyo wana Nachingwea, nafikiri nikisema familia ya mzee Chakupewa ifuatilieni vizuri, mtaipata historia yake. Kwa hiyo cha kuwaasa tu kwamba wao waungane na mimi na niwaahidi kwamba mtayaona makubwa zaidi ya haya. Lengo la kuwaleta Namungo lingine ni kuwapeleka kwenye uwanja wa Kiparamtua kuungana na yule mdau au wale wadau ambao wameujenga ule uwanja na wanashindwa kujua kwamba kitu gani cha msingi kitakwenda pale. Sasa mimi nakwenda kuutambulisha ule uwanja nje ya mipaka ya Nachingwea. Baada ya hapo, manake tutaona timu nyingi tu za madaraja ya juu zikienda kule, kuanzia daraja la pili, daraja la kwanza hadi na timu za ligi kuu. Kama sio zile kubwa kabisa, zitakwenda zile ndogo ambazo ni B za vijana.
Okay. Kwa mantikio ratiba yetu tutaenda pale Kiparamtua siku ya tarehe 3, zeni amini Sabasaba Nachingwea itakuwa ni siku ya tarehe 4, si ndio hivyo?
Ndivyo ilivyo kwamba tarehe 3 tutakuwa kule Kiparamtua, tarehe 4 tutakuwa hapa. Sisi tupo kwenye swala la kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji, hatuko kwenye swala la kipato. Kwa hiyo maana yake hiyo siku iwe mvua iwe jua, sisi tarehe 4 lazima tucheze bila kujali sijui kuna ratiba zipi zipi. Sisi hatupo kwenye maslahi, sisi tupo kwenye kujenga taifa.
Hakuna unamaanisha hakuna kiingilio chochote? So namaanisha mtu akitaka kwenda uwanjani pale Kiparamtua siku ya tarehe 3, lakini siku ya tarehe 4 pia amini uwanja wa Sabasaba Nachingwea mjini hakuna kiingilio chochote?
Hapana, kiingilio kipo kwa sababu lazima tuoneshe jitihada kwa wajenzi wa uwanja kusapoti kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo hatuwezi tukaenda tu pale tukasema basi iwe bure. Kwa hiyo badala yake sasa tukakaa tukajadili tukasema kwamba mtu mmoja ataingia kwa shilingi 500 kama kuwapa sapoti watu waliojenga uwanja wasiumie peke yao, na wenyewe warudishe kidogo kidogo gharama za ule uwanja.
Okay, sawa. Sasa Mwalimu Chakupewa, tumeona unafanya harakati nyingi sana kupambania amini mpira wa miguu wilayani Nachingwea, lakini hatujaona project yoyote ambayo umeianzisha kuhusiana na amini mpira wa kikapu. So una project yoyote ambayo itakuja?
Ndio, nimeshasema kule mwanzo kwamba mimi ni mwalimu wa michezo. Kwa hiyo kama ni mwalimu wa michezo, maana yake michezo yote iko kwangu. Na nafikiri mpaka unaniuliza hivyo, ina maana tayari wadau wa mpira wa kikapu wanajaribu kuomba sasa na sisi tuangaliwe. Kwa hiyo kupitia ombi hilo, mimi nipo kwenye mchakato wa kuanzisha kituo cha michezo. Nipo kwenye taratibu za katikati kwenda mwishoni. Nitakuja na uzinduzi wa michezo yote. Kwa hiyo michezo yote tafsiri yake itakuwepo mchezo wa mpira wa miguu, huo mpira wa kikapu, lakini cha kwanza kabisa manake lazima tuhangaikie kwanza miundombinu, kwa sababu kikapu kwa hapa nadhani ni viwanja tu vya jeshi ndio ambapo hivyo viwanja vipo, lakini kule kuingia kwa sababu za kiusalama sio nzuri. Kwa hiyo inabidi tuzungumze na ofisi za ukurugenzi zitengeneze hicho kiwanja maeneo huku ya mtaani.
Ah, okay, sawa. Hizi project, I mean, ambazo zinakuja mbele yetu, mechi, I mean, kati ya Namungo B pamoja na, I mean, team kutokea hapa Nachingwea, kuna masponsors ambao wanahitajika, inamaanisha wadhamini. Kuna masponsors ambao wanahitajika katika, I mean, kuendeleza hizi harakati, lakini pia kuna wale ambao tayari wameshajitokeza, na sponsor anatakiwa awe na vitu gani ili muweze kumchukua aweze kusupport hizi harakati?
Yaani sisi hatuna ubaguzi kwa sponsor. Yaani kwa sababu yeye kinachotakiwa ni kwamba kama anaamua kuja kutusaidia aje kutusaidia katika misingi ile iliyo salama inayoendana na taratibu za nchi. Yaani maana yake asije akaleta masharti ambayo ni kinyume na taratibu za nchi. Sisi tunamkaribisha kila mtu, na hata kuelekea kwenye hii ziara mpaka sasa tunahangaika. Ofisi ya mkurugenzi bado hatujapata mchango wake kwa asilimia zote, wakidai kwamba kuna vitu hatukuviweka sawa, lakini sisi tunasema kwamba hivyo vitu tunavitekeleza vitakaa sawa, na kama wanafikiria kutusaidia chochote basi waendelee kuweka taratibu zao vizuri, kwa sababu ugeni huu nimeshasema tangu mwanzo kwamba utaanzia kwenye ofisi zao za mkurugenzi, tutapita pale.